Muulizaji anasema, je, mwanamke aliyezaa na kutahirika kabla ya siku 40 na kuanza kusali na kufunga inajuzu kuingiliana na mumewe au siku 40 ni lazima? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, mwanamke ambaye amejifungua kwa mara ya kwanza, kwa maana hana ada maalumu ya nifasi, basi hana budi kukaa siku 40 ikiwa damu haijakatika. Na ikiwa imekatika damu akaona tahara siku yoyote, basi anatakiwa aoge na aanze kusali, na kama ni funga Ramadhani anaanza kufunga. Lakini kuhusiana na kuingiliana na mumewe, mume anatakiwa asubiri mpaka zitimie siku ya 40 kwa hofu ya kwamba damu huenda ikarudi kabla ya kutimia siku ya 40, kwa vile mwanamke huyu bado hajawa na ada maalumu katika nifasi. Na bila shaka ikiwa damu itarudi kabla siku 40 ataacha kusali na kufunga. Kama haikurudi ataendelea kusali na kufunga. Kwa hivyo katika sala na funga anatakiwa kiona tu tohara aoge, japo baada ya siku 10, siku 15 anaoga na anaanza kusali na kufunga. Ila mume anatakiwa amsubirie mpaka atimize siku 40 kwa kuhofia kwamba damu huenda ikarudi madamu yeye hana ada maalum. Ama ikiwa ni mwanamke ambaye ana ada maalumu, yani kawaida maalum katika nifasi, kwa mfano ameshajifungua mimba mbili na siku zake ziko chini ya 40 na zimekuja sawa sawa, kwa sababu sharti ada ithibiti kwa mimba zilizokuwa zimeko sawa siku ya tohara au idadi ya siku ambayo aliona tohara, na ziwe zimefuatana. Kama mfano mimba mbili mfululizo zilizotangulia ilikuwa siku zake ni 30 kwa mfano, au 25 au 35, zote mimba mbili katoharika katika siku moja, 25 au 30 au 35 kwa mfano. Basi kama mimba mbili zimewafikiana, kuna kauli kwamba zinatosha kumfanya achukue ada, kwa maana mimba ya tatu atajua kwamba siku zake ni zile ambazo alitoharika mimba mbili zilizotangulia, ikiwa ni 25 au 30 au 35. Ikifika siku hiyo anajua yeye kishamaliza siku zake za nifasi. Kwa maana kama damu itaendelea, kuna kauli asubiri siku tatu, kama haikukatika ikiwa ni damu anaoga anasali, na mume vile vile anaweza kukutana naye. Na ikiwa takuwa ni tawabe, yani vinavyofuata damu sio damu, anasubiri masaa 24. Ikikatika kabla anaoga, havikukatika ikitimia masaa 24 vile vile anaoga, anaweza kusali na mume anaweza kukutana naye, kwa sababu hiyo ishakuwa ni kawaida yake kwamba anatahirika katika muda huo. Na kuna kauli lazima ziwe ni mimba tatu zilizofululiza kwa idadi sawa ya siku za hiyo nifasi. Ikiwa mimba tatu zishakuwa sawa sawa zote, mfano siku 30 30 30 ndiyo anatahirika, basi mimba ya nne ndio anachukulia kwamba siku zake zitakuwa ni 30, kwa sababu tayari kisha kuwa na kawaida. Na kwa hivyo ikifika muda huo, kuna kauli aoge aanze kusali hata kama damu inaendelea. Kuna kauli kama damu ipo basi anasubiri siku tatu, imekatika haikukatika, ikifika siku tatu anaoga. Na kuna kauli na ikiwa ni vinafuata damu sio damu yenyewe, basi nasubiri masaa 24 tu, kama havikukatika anaoga na kusali. Bali kama ni hizi tawabi, yani vinafuata damu, ipo vile vile kauli kwamba hata hivyo havisubiri madamu alikuwa ana ada maalum au kawaida maalum, ikifika anaoga anasali. Lakini aula kusubiri, yani masaa 24, kama vimekatika kabla anaoga na sali, havikukatika vinafuata damu, basi ikitimia masaa 24 anaoga anaanza kusali na kufunga. Na madamu kawaida ishathibiti kwake kwa mara mbili kwa kauli au kwa mara tatu kwa kauli nyingine, zilizofululiza zilizokuwa sawa sawa, basi ikitimia ada yake anaoga na anasali na anafunga, na mume anaweza kukutana naye.
Ama yule ambaye hana ada maalum, kwa mfano ni ndo mimba ya kwanza au ndo mimba ya pili, basi huyu anatakiwa lazima asubiri siku 40 kuhusiana na kukutana na mumewe. Ama sala na funga, akiona tu tohara anatakiwa oge, aanze kusali na kufunga. Ikirejea damu ataacha, kwa vile hana ada maalumu, na inaweza kuwa nifasi imerudi madamu siku 40 hazikutimia. Lakini mume hata kama damu haikurudi, madamu bado hajakuwa na kawaida maalum ya siku maalumu, anatakiwa asubiri mpaka zitimie siku 40. Wallahu aalam.